Somo la leo, matendo ni mbegu iwezayo kuzaa matunda. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 6, tusome mstari mmoja tu, mstari wa 7. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe. Kinachopandwa kwa kawaida ni mbegu. Kwa tafsiri rahisi ya neno mbegu ambayo si ya kitaalamu sana, mbegu ni kiini au ni sehemu ya tunda iliyokomaa yenye uwezo wa kuota na kukua kuwa mmea mpya, au ni sehemu ya mmea ambayo ina uwezo wa kuota na kutoa mmea mpya. Bwana asifiwe. Na kwa vyakula tunavyokula, hasa vyakula vya nafaka, vyote tunavyokula vile ni mbegu. Amen. Vitunguu, hata vitunguu zile ni mbegu. Hata nyanya chungu ndani yake mle kuna mbegu. Ile nyanya chungu ukiiacha, ukaianika, ukatoa ile mbegu, ukaenda ukafulia, itaota. Mahindi ni mbegu. Maharage ni mbegu. Japo katika miaka hii ya hivi karibuni mbegu zinaendelea kupungua ubora. Mbegu ukiipanda mwaka huu ukavuna, mwakani inakuwa haina ubora, inabidi uende tena dukani ukatafute mbegu nyingine. Lakini zamani, kwa sisi tuliozaliwa zamani, ilikuwa ni mahindi yale yale mnayovuna, mnachambua yale ambayo yana kiwango, mnayaweka kwenye lusenge. Hivi lusenge ni nini? Nimewakanyaga. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Lusenge ni kichanja. Kichanja kinajengwa ndani kwenye nyumba ambayo kuna jiko, ili unapowasha kamoto kale kakuni, kamoshi kanakuwa kanapanda. Kale kamoshi kanapopanda kwenye mahindi ambayo yametundikwa, kale kamoshi kenyewe ndiyo dawa, yale mahindi hayawezi kupunguliwa. Sema amen. Kwa hiyo mbegu hizo tulikuwa tu tuna, ikifika muda wa kupanda ni kuchukua, unapokuchua unapanda, muhindi unakuwa. Hizo ni mbegu. Na kwa asili, pointi ya pili, kila mbegu huzaa matunda yanayofanana na mfano wa mbegu hiyo. Umenielewa? Ukitaka gunia 100 za mahindi mwaka ujao, utaandaa shamba, ni lazima ukapate mbegu ya mahindi. Hiyo mbegu ndio utaipanda, na utakapofika wakati wa kuvuna utavuna mahindi. Bwana asifiwe. Saizi ukishika njia ya Kakese ukawakuta watu wako serious mbugani wanapandikiza, na waliomaliza kupandikiza wanapalia, wanapandikiza mbegu za mpunga. Huwezi kuchukua mbegu za maharage ukang'oa ukaenda ukazipandikiza mbugani ukategemea utapata mazao, utapata mpunga. Yaani wakikuchukua pale, kesho lazima wakupakie kwenye treni ukapime akili Mirembe. Yaani uko bize, umeng'oa mbegu za maharage, yaani maharage yalikuwa yanakaribia kutoa maua, unayang'oa sasa, unapakia kwenye mfuko, unapeleka mbugani Kakese. Yaani lazima uonekane kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo mbegu anayoipanda mtu ndiyo anayovuna. Ukimwona mtu amevuna mahindi, maana yake alipanda mahindi. Ukimwona mtu amevuna mpunga, maana yake alipanda mpunga. Ukimwona mtu amevuna maharage, alipanda maharage. Hakuna muujiza wa kumlazimisha Mungu.
Kuna vitu Mungu hafanyi. Amen. Kwa hiyo kile unachokipanda ndicho unachovuna. Mavuno hutegemea, ndiyo, wakati mwingine hutegemea ukubwa wa shamba ambalo mtu amelima. Kwa hiyo kupanda mbegu ukavuna mbegu ile ni jambo la kwanza. Utavuna kwa kiasi gani itategemea kwa namna ambavyo shamba lako lilikuwa kubwa, likiambatana na mambo ya mbolea, palizi na makandokando yanayofanana na zao husika. Tatu, matendo kama mbegu yamegawanyika katika makundi mawili. Bwana asifiwe. Kundi la kwanza ni matendo mabaya. Matendo mabaya haihitaji kwenda sekondari ili wewe ukayajue, kwa sababu yale yote ambayo huwa yanakuumiza yakitendwa, hayo mambo ni mabaya. Lile jambo ambalo wewe ukitendewa linakuumiza kwenye moyo wako, hilo jambo ni baya, maana yake halifai na wewe ukamtendea mwenzako. Kundi la pili ni matendo mema, yale ambayo unatamani yangekuwa kwako, yale ambayo unatamani ungefanyiwa. Nayo matendo mema hayahitaji wewe uende sekondari ukayafahamu. Matendo mema unayajua, uwe uko shambani, uwe upo mjini, uwe kijijini au uwe sehemu gani, uwe umesoma au uwe hujasoma, matendo mema unayajua. Uwe umeokoka hata uwe mpagani, matendo mema unayajua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matendo mema na matendo mabaya ni vitu ambavyo viko wazi, kila mtu anafahamu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuwa kila jambo tulifanyalo ni mbegu, na kama ni mbegu litazaa matunda, na mtu anayehusika atakula matunda yake. Bwana asifiwe. Ukitenda uovu, huo uovu ulioutenda utazaa matunda, na hayo matunda yakitokea ni lazima uyapokee, ni lazima uyatafune, ni lazima umeze, hata kama ni machungu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 7 fungu la 2 anasema kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 6 fungu la 38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapokea kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa, kwa kuwa kipimo kile upimacho ndicho watakachokupimia. Amen. Amen. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kama matendo ni mbegu na mbegu ina tabia ya kuzaa, yaani ukipanda punje moja ya muhindi ikiota itazaa muhindi wenye mbegu hata 100, hata 150. Lazima, yani mbegu inakaa ina tabia ya kujizalisha, ina tabia ya kujiduplicate, ina tabia ya kujiongeza. Kwa hiyo tendo moja unalolifanya, hilo tendo litazaa matunda, na matunda ya tendo hilo itakuwa mara 2, itakuwa mara 3, inaweza kuwa hata mara 10. Kama ni baya, maana yake ubaya utakaofanyiwa ni zaidi ya ule ulioutenda. Amen. Mbona mnanuna? Tunazungumza matendo na tunazungumza kwamba kile unachopanda ndicho kitakachoota.
Na ndicho utakachovuna. Moja, ukiona hupendi mafanikio ya wengine na watu wengine hawatapenda mafanikio yako wewe, ni vizuri ukajifunza kufurahia maendeleo na mafanikio ya watu wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu tunawaona hawanenepi, sio kwa sababu hawali, ni kwa sababu ya roho iliyojikunja, ni kwa sababu ya masikitiko na masononeko kwenye mioyo yao, ni kwa sababu wanakerwa na mambo mbalimbali. Unakerwa na mambo hata hayakuhusu. Amepata kitu ndugu yako, amepata kitu jirani yako, wewe kinakuumiza usiku kucha, wewe unasikitika usiku kucha. Jifunze kufurahia mafanikio ya watu wengine. Itakuwa ni afya yako, itakuwa ni faida yako, itakuwa ni ushindi kwako. Sema amen. Jifunze kufurahia mambo ya watu wengine, na mwingine akipendeza una appreciate. Amen. Unamwambia brother, umependeza. Sio mwenzio amejikunja, amepiga kanguo pasi, ametokelezea, wewe unasema alikuwa anakaribia kupendeza lakini komwe sasa. Yaani wewe huna jema, hakuna unaloliona jema kwa wengine. Ya kwako ndiyo mazuri, ya kwako ndiyo yanafaa. Lakini kumbuka, kila unachopima ndicho utakachopimiwa. Sema amen. Ukipima ubaya, watakupimia ubaya na watazidisha. Kwa hiyo kama hupendi mafanikio ya wengine, hata ya kwako hawatayafurahia watu. Kama hupendi mafanikio ya watoto wengine, hata watoto wako hawatafurahia mafanikio yao. Iko tu hivyo. Jambo la pili, chuki unayowachukia wengine na wewe utachukiwa tu. Unapokuwa hodari kuwanena vibaya wengine, hiyo tabia itakurudia. Jambo la tatu, punguza au acha kuwachimbia watu mashimo. Bwana asifiwe. Acha kuwachimbia watu mashimo. Kuna watu kwenye maombi yao na kwenye nia yao anatamani mwingine afilisike. Unamwona mtu amefungua biashara, yuko anajitafuta, wewe unatamani afilisike. Au upo ofisini kwako, kuna watu unawasimamia, unatamani kuwafukuza kazi, unafanya Makofi mengi na vigelegele. Na wewe ukiona mtu anakuchimbia shimo, wewe usipaniki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anakuchimbia shimo, wewe usipaniki. Mwambie Mungu aongeze, amtie nguvu, aongeze mashimo mazuri, aongeze idadi ya mashimo, aongeze urefu wa mashimo hayo, kwa sababu tunaamini Mungu tunayemtumikia, Mungu unayemtumikia, Mungu unayemwabudu hata kuacha utumbukie kwenye mashimo ya adui. Atawatumbukiza maadui zako katika mashimo waliokuandalia. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine huwa tunawahi kupaniki. Unayaona mashimo, watu wanakuchimbia mashimo, unaanza kuhangaika, unaanza kulalamika, unaanza kunung'unika. Jifunze kutulia mbele za Bwana, jifunze kumtazama Bwana, jifunze kusikiliza kusudi la Bwana, kwa sababu Biblia inasema Bwana hataruhusu wewe ufanyike mawindo ya adui. Bwana hataruhusu wadui wafurahie kwa ajili ya kuharibikiwa kwako. Pigia Yesu makofi mengi. Hizo ndio ahadi ambazo Bwana ameziahidi. Anasema ya kwamba ukilitii neno lake, ukimheshimu Bwana, ukisimama na Bwana, adui zako wakajipanga, adui zako wakatengeneza vikosi, wakija kwa njia moja, Bwana atasimama, atawasambaza mbele ya macho yako, watatawanyika kwa njia saba. Haleluya! Bwana atawatawanya, Bwana atawaondoa. Sio wewe utakayepigana, Bwana atashughulika nao. Kwa hiyo ukiona adui anachimba mashimo kwa ajili yako, mwambie ongeza na mengine. Amen. Nimekuwa nikiona klipu mahali fulani, unakuta mtu ameenda, ametoka na mtu anamwambia njoo nani, au ameenda kutembelea, unaona anatengeneza juisi. Wale ambao watu tunapita mtandaoni huwa tunaona anatengeneza juisi, anakuwa ana syringe, anamimina, anaweka sumu, si ndio? Alafu baadaye nikaona kuna mtu anachungulia, kumbe amemwona kile kitendo anachokifanya, akaja akabadilisha, akaja akambonyeza yule, kwa anazibadilisha zile glasi. Wakati mnakuja mnakunywa, adui anajua tayari amekumaliza, wewe unagonga ile juisi, kumbe anayokunywa yeye ndiyo yenye sumu, kumbe anayokunywa yeye ndiyo iliyokuwa intoxicated, kumbe anayokunywa yeye ndiyo itamuua. Amen. Na hiyo ndiyo njia mojawapo ya Bwana kuwaondoa adui kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akikusonga, mwambie nisongeni. Akiwa mmoja, mwambie waongezeke na wengine, ili siku akipigwa wapigwe wote kwa pamoja. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ukiona bosi anakusumbua, mwombee apandishwe cheo. Amen. Mwombee apandishwe cheo. Kuna mtu mmoja Bwana aliwahi kunisumbua, nikalia machozi mbele yake, nikasema nitaka niache kazi siku hiyo. Nataka niwashuhudie kitu sijawahi kusema na sitakisema chochote kama kilivyo. Nitaka kuacha kazi. Wapo watu wawili wanafahamu, mke wangu anaweza kawa anajua, na mama mmoja nilipita kwake asubuhi. Wamenisonga, wamenitengenezea hutuma, wamenitengenezea shutuma. Nimeenda asubuhi, wamekutana viongozi wakubwa. Mimi nikaona mbona mimi ni mtu mdogo, mbona hao wamekusanyana, halafu hamna naye nitetea, wote wamesimama na mimi. Lakini baadaye nikakumbuka yuko Mungu, nikawaombea promotion, nikawaombea kuinuliwa. Bwana simama na wao. Walipofika mahala wakainuliwa, wakapandishwa, mmoja akapanda ngazi na mwingine akahamia sehemu fulani, wakahisi position imekuja. Kumbe kule Bwana Kuna vita zingine wewe unataka kupambana nazo zikiwa premature, yani hazijakamilika. Acha vita iwe kubwa, acha moshi ufuke, acha moto uwake, ili Bwana akikupigania uonekane kweli amekupigania, ionekane ushindi ni wa maana, ionekane yeye ni mwenye nguvu. Sema amen. Ukipambana na tumigogoro tudogo tudogo ambacho hatujakamilika, ushuhuda utaelea. Sema nielewa. Na Mungu kwa tabia yake akiona mambo ni madogo anaacha kwanza ufanye wewe. Amen. Anakuacha kwanza ufanye wewe. Na hasa kama umepaniki, mimi atanikoma, mimi tutapambana, achezee hoho, mimi sio saizi yake. Bwana anakuacha. Unagonga pushapu zako zote unamaliza. Unapiga misamba yako yote unamaliza. Unakula tizi lako lote, unapiga kichura unamaliza. Ukinyosha mikono ukakumbuka yuko Bwana, ndio unasema Bwana nimeshindwa, naomba ushuke mwenyewe. Akishuka mwenyewe, akifika kituliza, ndio anaonekana na nguvu. Sema amen. Tu dakika tumeisha. Pointi ya tano, furahia mafanikio ya watu ili uongeze siku za kuishi, ili uongeze kuwa na furaha. Bwana asifiwe. Katika dunia hii vitu vinavyotusonga ni vingi, vitu vinavyoumiza ni vingi, vitu vinavyo, yani matatizo ulionayo wewe yanakutosha. Acha kuhangaika na matatizo ya watu, acha kuhangaika na mafanikio ya watu. Waliofanikiwa waendelee, waliokosa waendelee, wenye matatizo isiyokuwa ya lazima. Ni kweli Biblia inasema mchukuliane mizigo. Iko mizigo ya kuchukuliana, lakini iko mizigo ambayo lazima tuwaachie wanaohusika waibebe. Haleluya! Usikae unaleta ujinga unafikiri watakuchukulia, tutakuchukulia mizigo. Kuna mizigo unayostahili uibebe, utaibeba. Tukiona una mizigo ambayo imekusonga katika haki, tukiona una mzigo ambao umekubana katika haki, tukaona iko kusudi na wewe kukusaidia, tutasimama na wewe, tutakusaidia. Sema amen. Kama bibi alivyosema hapa, ana deni. Ukiangalia umri wake, ukiangalia kile anachosema, anapoanza anasema kwamba uchungu wa mwana anaujua mtoto, unajua tayari hapa kuna mambo yamekuwa mazito. Bwana anatushusha, Bwana anatutia nguvu, tunaona huu mzigo unastahili kubeba pamoja na yeye. Amen. Hiyo ndio mizigo ya kuchukuliana, na ni katika mazingira kama hayo. Sasa usikae umerelax, umekomaa, unasema tutachukulia mizigo, kila mzigo ulionao sisi tutabeba. Sio kweli. Bwana asifiwe. Na wala usije ukasema kumbe ukisimama mbele ukashuhudia tu ukaeleza matatizo yako kanisa wanamaliza. Haishi hivyo. Haleluya! Unajua miujiza huwezi kuipiga photocopy. Sijui kama mnanielewa. Miujiza haipigwi photocopy. Usione ilivyotokea kwa bibi hivi kwamba na wewe itatokea hivi. Bwana ndiye anayefanya miujiza na Bwana ndiye anayejua namna ya kufanya kila muujiza, kwamba muujiza huu nitaufanya kwa namna gani na nitaufanya wapi na saa ngapi. Sema amen. Kwa hiyo Mungu hapangiwi namna ya kutekeleza miujiza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matatizo ya wengine yasikusonge mpaka unapata kisukari, unapata uongo, unaongea uongo, unaongea uzushi, unasikitishwa na mambo, unasikitishwa na gari la mtu, unasikitishwa na pikipiki ya mtu, unasikitishwa na watoto wa jirani, wanakuumiza mpaka unapata kisukari. Hata wenye matatizo wenyewe wako wanakunywa maji yanateremka. Wewe una tofauti gani na shabiki wa Simba au wa Yanga ambaye watu wamefungana kule Dar es Salaam, yeye yuko Mpanda huku, yuko Misunkumilo huku, hata ugali wa tembele hana, eti analala njaa? Unajua jamani, haya matatizo ya akili, ukiambiwa afya ya akili imejikita katika maeneo mengi mengi sana. Yaani ukianza Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Ninakushauri ushauri wa kiafya. Mtu una vidonda vya tumbo, una miaka 30, vidonda vya tumbo vinatoka wapi? Una presha, una nini? Halafu umejisundika kwenye timu, yaani timu haieleweki. Haleluya! Pointi ya tano, tambua kuwa ubaya hauna faida. Ukimwombea mtu afukuzwe kazi, ile kazi akifukuzwa, wewe hutakula mshahara wake. Nakupa tu mfano. Ukimwombea mtu afilisike, biashara yake iharibike, sio kwamba ule mtaji unahamia kwako. Ni kweli atafilisika, ni kweli anaweza kafukuzwa kazi, lakini wewe utaendelea kubaki na matatizo yako. You will never benefit from any point of our sufferings and destruction whatever. Hautanufaika chochote kwenye matatizo yangu. Bwana asifiwe. Ngoja nimalize. Kwa kuwa matendo ni mbegu, ukipima uchoyo, watu watakupimia uchoyo magunia. Bwana asifiwe. That is your take. Yaani jambo ambalo unatakiwa uchukue kwamba kila unachopima watu watapima mara mbili, mara tatu, mara nne zaidi ya hicho. Sasa utachagua upime matendo mabaya.